Oh yeah, damka na magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
It's a Monday. Leo ni siku ya Jumatatu na ya Machi tarehe 9 mwaka 2020, na kukaribisha ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma magazeti ya Tanzania. Basi tunafungua dimba na gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti kurasa za mbele siku ya leo inatujuza kwamba Simba Yanga dakika 77 tu, rais wa kafu ndani. Okay, Morrison milioni 300 za GSM zabebwa kwa jasho na damu. Ya, ni haki kweli, ni jasho na damu. Nipashe kurasa za nyuma za mbele hapa inatujuza kwamba serikali yafunga kwa siku 10 daraja la Mwanza Tumusoma. Okay, vyama vyatumia siku ya wanawake kujinadi. Vya wakusanya Dr. vya wakusanya da Mbowe agusia safari za Ikulu kwamba endelea kupata ukurasa huo katika taarifa hiyo katika kurasa wa pili. Okay. Samia mikopo 4% kwa wanawake imekosa uhalisia. Aha, okay. Twende gazeti la michezo, Nipashe upande wa michezo nyuma huku inatujuza kwamba wamegongwa Simba yaweka rekodi ya kujaza uwanja wa na kutobolewa mbele ya Rais Magufuli, Rais wa Kafu akishuhudia. Okay, naam. Twende gazeti la Mwananchi. Mwananchi kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba kwa upande wa habari, aha, Mwananchi yaanza kupasha uchaguzi mkuu leo. Okay. Hapo habari kwenye siasa, Mbowe amshukia Dr. Bashiru. Okay, taifa pale katika ukurasa wa 3. Tuko gazeti la Mwananchi. Kurasa za mbele bado inatujuza kwamba Membe atua nchini afunguka, ni kuhusu mchakato wa kuvuliwa kwake wanachama CCM. Aha. Hapa inatujuza kwamba furaha ya ushindi Yanga inapoifunga Simba, habari picha yapo. Naam. Aha, kwenye jamii Samia ataka mikopo yenye tija kwa wanawake. Taarifa pata katika ukurasa wa pili. Tukiwa nyuma pande wa michezo na burudani, gazeti la Mwananchi linatujuza kwamba Yanga yatia doa ubingwa Simba. Okay, naam, habari picha yapo. Aha, Morrison Ruiz wafunika taifa, miamba wawili hao. Aha, naam, tukiwa gazeti la Majira. Majira kurasa za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba NEMC yatoa siku 30 kwa wazalishaji vifungashio. Okay, serikali yakemea ukatili dhidi ya wanawake, Mama Samia. Bo NMB yaahidi neema kwa wakulima wafugaji nchini. Wizara ya Viwanda kufanya mkutano wa kitaifa. Mbowe atoa masharti ya kuelekea uchaguzi mkuu. Aha, azungumzia utaratibu utakaotumia akiitwa Ikulu, apinga wanaopandikiza ukabila, amkosoa msajili kuhusu uhakiki wa vyama vya siasa. Okay, wanachama CCM Tarime waunga mkono kauli ya wazee. Okay, vigogo wa Chadema kuhukumiwa kesho. Twende gazeti la Majira upande wa michezo na burudani, tujuza kwamba Yanga wainyoosha Simba mbele ya Rais Magufuli na Rais wa Kafu Morrison apeleka kilio Msimbazi. Okay, naam. Aha, twende gazeti la Mtanzania. Mtanzania hiyo, Mtanzania fikra ya kinifu siku ya Jumatatu leo inatujuza kwamba siku ya wanawake duniani, viongozi watoa mazito. Aha, viongozi hao. Okay, Morrison airiza Simba mbele ya Magufuli. Huyo Morrison. Aha. Tugeuze nyuma gazeti la Mtanzania upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba Baba Kanumba afariki dunia. Aha, pole sana. Morrison airiza Simba mbele ya JPM. Aha, Watanzania kumshuhudia Mwakinyo akimkabili Mjerumani kupitia Swahili Flix. Okay, tena gazeti la Uhuru. Uhuru kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba serikali sasa yavalia njuga rushwa ya ngono vyuoni. Okay, JPM akizishuhudia Simba Yanga taifa, habari picha yapo. Aha.
Twende gazeti la Uhuru upande wa michezo ya burudani, natujuza kwamba kwenye rai wanawake wajitokeza kwa wingi kushiriki katika michezo nchini. Okay, hao ndio Yanga Sports Club. Salamu za zaifikia Simba ya duwaza mbele ya JPM. Aha, okay. Jezi ya JPM ya tia fola. Okay, jezi ya JPM ya tia fola. Mama Salma awafunda wachezaji gofu. Okay, twende gazeti la Tanzania Daima, sauti ya watu, kurasa za mbele hapa inatujuza kwamba kwenye upande wa habari ya kwamba NEMC ya wapa siku 30 wazalishaji vifungashio, watoto hujifunza kuanzia tumboni. Morrison awatuliza kimya. Okay, Mbowe amshika pabaya Dr. Bashiru, amtaka aombe radhi, atamani mrithi wake atoke Bawacha. Okay, Bryce Magufuli ashuhudia Morrison akitoboa Simba. Okay. B Simba awataka wanawake kupaza sauti. Samia Suluhu akemea unyama kwa watoto na watoto wa kiume nchini. Okay, tuende katika Tanzania Daima upande wa michezo na burudani, natujuza kwamba wametulizwa. Habari picha hii hapo. Morrison hapa akiongoza staili ya kichurachura. Wametulizwa hapa na luka kichurachura Morrison huyo. Okay. Tanzania kukata utepe na Liberia U16 kesho. Okay, naam, hayo ndio magazeti ambayo nimekuletea leo, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, na kutakia Jumatatu njema kabisa na tulivu. Naam, na kuomba hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Okay, kibonyeze hilo neno subscribe, au kwa Kiswahili kama umeseti simu yako Kiswahili itakuwa limeandika fuatilia, kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za nje na ndani mwa Tanzania kwa kupitia Ngosha TV. Asanteni sana na natakia Jumatatu njema na iliyo tulivu.
Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.